Ya 7 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Marko sura ya 7. Aliyeona simama. Marko sura ya 7 kuanzia mstari wa ngapi? Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Hebu soma kama ilivyoandikwa.
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yaani isiyo nawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasipoonwa mikono,
Wasipoona, wasiponawa.
wasiponawa mikono mpaka kiwiko, hawali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha awali, na yako mambo mengine waliyopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akamwambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki,
Tusimame wote.
kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Asante. Bwana Yesu abariki. Amina. Bwana Yesu abariki. Haya. Ugumu wa mioyo yenu
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu,
aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu,
lakini tangu mwanzo,
Lakini tangu mwanzo,
lakini tangu mwanzo
lakini tangu mwanzo
haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Naomba tukae. Tumesoma kitabu gani watoto? Tumeanza Marko sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari, halafu tukasoma tena kitabu cha Mathayo sura ya ngapi?
Wa 9. Mathayo 19.
Sura ya 19 mstari wa ngapi? Mstari wa 8, mstari ule ule mmoja. Somo letu ni nini? Tangu mwanzo haikuwa. Hebu sema tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Hilo ndilo somo letu asubuhi ya leo. Tunaelewana watoto wazuri? Nami naomba mnisikilize vizuri. Pale tuliposoma kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9, tunaona watu waliokuja kwa Yesu kumuuliza maswali mengi kadha wa kadha. Tunaelewana eh? Usiandike, utaandika baadaye. Lakini yale maswali ambayo walikuja kumuuliza Yesu yalikuwa kama ni maswali ya kumtega au kumjaribu. Tunaelewana watoto wazuri eh? Anakuja kumuuliza swali, kumbe anamjaribu. Lakini Yesu alitambua kwamba hawa watu wanakuja kumjaribu. Tumeelewana watoto eh? Tunaelewana watoto? Mnitikie kama tuko pamoja. Na tunaelewana eh?
Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Walikuja kumuuliza maswali ya kumjaribu Yesu. Lakini Yesu alijua ya kwamba hawa wanamjaribu. Na katika kumjibu naye akawa akimuuliza na yeye anawajibu. Sasa sikiliza. Tunaposema tangu mwanzo haikuwa hivyo, maana yake ni kusema kuna mambo ambayo Watu wanafanya, tunaelewana watoto eh? Mnanisikiliza? Watu wanafanya, watu wanatenda, lakini hayo mambo wanayoyafanya Biblia ambayo ni neno la nani? La Mungu, haikusema juu ya hayo mambo. Wanafanya mambo ambayo sio maagizo ya Mungu. Wanatenda mambo ambayo sio maagizo ya Mungu. Tunaelewana eh? Tunaelewana jamani? Mnanisikiza vizuri eh? Sio maagizo ya nini? Ya neno la Mungu. Unaona, kwa mfano hapa Biblia inasema watu walipo hao Mafarisayo na baadhi ya waandishi walitoka Yerusalemu wakija kwa Yesu, wakaanza kumuuliza maswali. Na walipokuwa wakimuuliza maswali wakamwambia, mbona tunaona wanafunzi wako, nisikilize, wanafunzi wako wanakula bila kunawa. Mbona wanafunzi wako wanakula kwa mikono najisi? Yaani kwa maneno mengine kusema bila kunawa, wao walikuwa wanasema ni mikono najisi. Tunaelewana watoto wazuri eh? Mnanisikiza vizuri? Yesu alijua hawa wanamjaribu, akawaambia, enyi wanafiki, enyi wanafiki. Bila shaka Isaya alinena vema kuhusu ninyi ya kwamba ninyi mnaniabudu kwa midomo yenu. Kwa maneno mengine kusema mnalitaja jina la Mungu au jina la Bwana midomoni mwenu, lakini mioyo yenu iko mbali nami, kwa sababu mnayashika mapokeo au mafundisho yaliyo maagizo ya nini? Ya wanadamu. Tunaelewana jamani? Tunaelewana watoto wazuri? Hebu itikeni basi, semeni ndio. Haya, sasa aliwapa maagizo namna ambavyo unapaswa kuishi katika bustani ya nini? Ya Edeni. Wailime bustani na mambo kama hayo. Wale matunda yote katika bustani ya nini? Katika bustani ya nini? Ya Edeni. Akamwambia pale bustanini Edeni hapo kuna matunda mengi nini na nini, kuleni. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya nini? Ya bustani, hayo msile wala msiyaguse. Ni nani aliwaambia mambo hayo? Mungu akiwaambia nani? Adam na Eva, kwamba matunda ya mti ule ambao uko katikati ya bustani ya Edeni msile, yani watu acha kula, msiguse. Lakini shetani alipokuja, hebu soma Biblia, hebu fungua Mwanzo sura ya 3. Anza mstari ule wa kwanza. Hebu nasoma, sikiliza. Basi nyoka, twende kwa pamoja. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
aliowafanya Bwana Mungu.
aliowafanya Bwana.
Soma kwa sauti. Akamwambia mwanamke,
Akamwambia mwanamke,
ati hivi ndivyo alivyosema Mungu.
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Mbona hamsomi na mimi? Ati
ati
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustani.
msile matunda ya miti yote.
Soma tena na mimi, soma tena mimi. Ati kwa sauti, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya miti yote ya bustanini.
msile matunda ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke
Miti ya bustanini
Matunda ya miti ya bustanini twaweza kula,
twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
lakini
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema.
Mungu amesema. Nani kasema jamani?
Mungu.
Matunda ya mti ulio katikati ya bustani,
Matunda ya mti ulio katikati ya bustani, Mungu amesema, msiale
Mungu amesema msiale wala msiaguse,
wala msiaguse,
msije mkafa.
Msije mkafa.
Nani alisema hayo? Alimwambia nani? Adam na nani? Haya, sikiliza mapokeo ya nani? Ya shetani. Sawa eh? Mafundisho ya nani? Ya shetani. Sikiliza. Nyoka akamwambia mwanamke.
Nyoka akamwambia mwanamke.
Nani alimwambia hivyo? Nani alimwambia mwanamke? Ni Mungu jamani? Ni nani? Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa.
Mimi nauliza, kati ya Mungu na shetani nani mwongo?
Shetani.
Nauliza jamani, kati ya Mungu na shetani nani mwongo?
Shetani.
Mungu alisema watakufa, hawatakufa?
Watakufa.
Haya, shetani anasemaje?
Hawatakufa.
Nani mkweli? Ni Mungu ni shetani?
Ni Mungu.
Nani mkweli? Ni Mungu ni shetani?
Ni Mungu.
Mungu ndiye mkweli, kwa sababu Mungu, neno la Mungu ni nini? Ni kweli, na Mungu ni neno. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mungu alimwambia Adamu na Eva, siku mtakula matunda ya mti ulio katikati ya bustani, hakika mta Jenika. Yote anafundisha uongo, anayoyafundisha hayalingani na neno la Mungu, manake ni uongo, si ndio jamani? Na kama ni uongo, huo uongo amefundishwa na nani? Na shetani, kwa sababu shetani ndiye baba wa watoto. Nani baba wa uongo?
Shetani.
Baba uongo ni nani?
Shetani.
Yes. Mungu alisema siku mkila mtakufa. Shetani akasema siku akashika hamtakufa. Mimi nauliza, walikufa hawakufa? Walikufa. Mpaka leo tunakufa kwa sababu Hawa alishindwa kutii neno la nani? La Mungu, akayachukua mapokeo ya nani jamani? Ya shetani, mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo. Kwa hiyo unaona mwanzo walikuwa hawali yale matunda, mstari wa matunda yaliyo katikati ya nini? Ya mti ulio katikati ya bustani walikuwa hawali. Lakini shetani alipokuja akawafundisha, sasa wakafanya nini? Wakala. Lakini unaona sasa tangu mwanzo haikuwa tangu mwanzo walikuwa hawafanyi nini? Hawali. Na wakati walikuwa hawali, walikuwa hawafi. Lakini walipoanza kula ikawaje jamani? Wakafa. Tunaelewana jamani? Mnanisikiza watoto eh? Kwa hiyo kuna mafundisho ambayo yanaitwa mafundisho ya wanadamu. Hebu nisomee mtoto mmoja haraka haraka. Fungua Timotheo wa kwanza sura ya 4. Mstari wa kwanza, soma kwa sauti.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya mashetani. Hebu rudia tena.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Naam, asante. Jamani, mmesikia watoto wazuri? Mmesikia? Hebu sema nami tena. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho, nyakati za mwisho, samani jamani, sauti, nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wengine watajitenga na imani. Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Akachanganya na nini? Na kileo. Badala ya kuwa maji safi ya kunywa na mazuri kama nabii anavyosema, basi mwanadamu ameyachanganya, ameyachanganya, amechanganya, akapata nini? Pombe. Lakini tangu mwanzo Mungu aliumba pombe? Nauliza. Hapana, Mungu aliumba maji. Tena anasema maji mazuri na safi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunywa. Lakini mwanadamu amechanganya changanya changanya changanya, wanakunywa pombe. Lakini tangu mwanzo haikuwa, sema tangu mwanzo haikuwa pombe. Mwanzo ilikuwa nini? Maji kwa ajili ya kunywa. Hayo ni mapokeo ya nani? Ya wanadamu. Kama nilivyosema, kuna mapokeo ya kiroho na mapokeo ya kimwili. Mnanielewa watoto? Haya, mfano mwingine, Biblia imesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni sawa jamani? Inaposema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, kitabu gani jamani? Sura ya ngapi? Sura ya ngapi jamani? Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa ngapi? Wa 5. Inasema, hebu nisomee haraka haraka.
Pasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Oh, unaona jamani? Mwanaume akivaa mavazi yampasayo mwanamke ni nini jamani? Machukizo. Na mwanamke akivaa mavazi yampasayo mwanaume ni nini? Ni machukizo. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa ngapi? Si ni sawa eh? Lakini nauliza leo, hakuna wanawake wanavaa suruali? Nauliza wandugu. Sorry, nauliza wadada, hakuna wanawake wanavaa suruali? Biblia imekubali, imekataa, imeruhusu? Imekataza. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Mafundisho ya nini jamani? Mafundisho ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu ambayo yanakinzana au yanaenda kinyume na neno la Mungu. Tunaambiwa leo hii suruali ya wanawake hii, eti suruali ya wanawake. Kwani Biblia imesema kuna suruali za wanawake? Hapana. Imesema mwanamke asivae mavazi yampasayo na mwanaume asivae mavazi yampasayo. Unaona siku moja Jona siku moja umwambie Martha, Martha leo navaa hii sketi. Jamani, mtamwelewa Jona? Mtasemaje Jona? Mtasema Jona amefanya nini? Amechanganyikiwa. Eti Jona ameamua leo, hebu njoo Martha, njoo, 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 njoo. Jona njoo. Haraka. Martha leo naenda kanisani leo Martha. Martha, naomba hii gauni niliyovaa Jumapili ilipendeza. Eti na mimi nataka na mimi nivae nipendeze. Akamwambia Martha, naomba uniazime gauni yako nivae. Jamani, Jona akija amevaa gauni mtasemaje? Amefanya nini? Amechanganyikiwa.
Sasa mbona wanawake wao wanachukua nguo za Jona wanavaa? Nauliza, wamechanganyikiwa hawajachanganyikiwa? Wamechanganyikiwa. Tumeelewa watoto eh? Biblia imesema mwanamume asivae mavazi yampasayo na mwanamke asivae mavazi yampasayo. Lakini wanawake eti wanachukua suruali halafu eti wao wanavaa. Kamwona mkaka barabarani ameshusha suruali amevalia huku. Hayo ni mapokeo ya mafundisho ya mashetani. Mnanielewa watoto wazuri eh? Ukimwona mdada barabarani, ukamwona mama barabarani amevaa nguo fupi, amevaa nguo za wanaume, amevaa nguo za kubana, hayo ni mapokeo ya kishetani. Mnanielewa watoto wazuri eh? Mkaka amevaa amesokota nywele. Watoto msicheke. Hayo ni mafundisho ya mashetani. Mnanielewa eh? Na hizi roho zisiwapagae, mzikatae. Sema amina. Sema amina. Unaona kichwani ameweka minywele, amesokota mpaka huku. Mfano mmoja, kuna mwingine zua watoto, ukishakuwa mkubwa ubatizwe kwa ubatizo wa kibiblia kwa jina la nani? La nani? La Bwana Yesu Kristo, na kwa kuzamishwa wapi? Majini, sio kunyunyiziwa kichwani. Tunaelewa watoto wazuri eh? Hayo mambo yote mnayaona, kama tulivyosema Timotheo wa kwanza sura ya 4, ni siku za mwisho ambapo watu watajitenga na imani na kufundisha mafundisho ya uongo. Basi na kwa kufanya hivyo wamefarakana na neno la nani? Lakini tangu mwanzo haikuwa Tumeletewa Nabii William Marion Branham ili turudi kwenye imani ya kweli.
hivyo.
Sema amina. Imani ya nini? Tunajengwa kwenye misingi ya mitume na manabii, ubatizo wa kweli, imani ya kweli, Mungu mmoja wa kweli. Haleluya! Ubatizo mmoja wa kweli. Basi hapo tutakuwa na ibada iliyo ya kweli, na sisi tutaitwa watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Tunaelewana eh? Ndio maana tunatoka, wengine wanatoka huko mbali, watoka huko, watoka huko, kwa sababu hawataki kujitenga na imani ya kweli ambayo ni neno la nani? La Mungu. Tunalifuata neno la Mungu, tunalitii neno la Mungu na kulifuata kwa mioyo yetu, kwa mioyo yetu yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu abariki. Watoto wazuri, watoto wazuri, watoto wazuri, epukeni mafundisho ya uongo na mapokeo ya kimwili. Ndio maana, sikilizeni, sio vizuri kuangalia ma TV na kuona ma TV na mambo kama hayo, kwa sababu mle mna uchafu wa kila namna, kila aina. Wanawake wamevaa kaptula, watu wanavuta bangi, wanavuta sigara, wanafanya vitu ambavyo havipendezi, halafu Mkristo unakodolea macho. Ni sawa jamani? Si usome Biblia yako, si usikilize ujumbe, si ndio jamani eh? Ndio maana mambo hayo hayafai na hayapendezi kwa Wakristo. Na nimesikia watoto wengine huwa mnatoroka mnaenda kwenye mabanda video. Nimesikia tulia baba. Nimesikia watoto wengine mnakimbia wazazi wenu, mnaenda kwenye mabanda ya video. Kule mnakwenda kwenye mabanda ya video kuna mafundisho ya mashetani. Mnanielewa? Zile picha mnazoziangalia kule Wanazozionyesha kule ni za watu ambao wamepagawa na shetani, wanatukana ovyo, wanapigana, wanafanya mizaha michafu. Hayo mambo yanatufaa sisi wa Kristo? Nauliza, yanafaa watoto wa Mungu? Hapana. Kwa hiyo tujitenge na mambo hayo mnayoyaona leo yakiendelea leo ni mambo ambayo watu wasiompenda Mungu wameamua kuyaishi, lakini ni kinyume cha neno la nini? Neno la nani? Neno la Mungu. Tangu mwanzo haikuwa hivyo. Mungu awabariki.